Yes, dakika 15 za kijanja ambazo tunakuwa nazo mtahani, mimi pamoja na crew yangu nzima, namaanisha Chai FM. Usikose kuwa mwepesi sana kufuatilia hichi kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, namaanisha siku nzima ambazo zinakuwa ni siku za kazi. Mimi pamoja na crew yangu nzima tunakuwa pamoja, tunazunguka kukutana na vijana, kukutana na baadhi ya vijana waliopasua kimaisha, ambapo wanakuwa wanaelezea hisia zao pamoja na mitakasi mingine ambao wanaifanya kimaisha. Naitwa DJ B-Boy, nitazikamata fikra zako mapema, nitakamata zile hisia zako mapema ili kutengeneza kitu fulani katika maisha ya binadamu. So tutakuwa na vijana na kipindi kimebezi sana kwenye maisha ya vijana. Leo nitakutana na mshikaji ambaye kafanya kidogo kitu ambacho kinamtengenezea maisha fulani ambayo anaishi nayo mjini na anaendelea kuwa kijana mwenye hekima ya kistaarabu. Namaanisha kijana yule ambaye katoka kimaisha na anafanya biashara zake, anafanya kitu chake ambacho kinampa hamasa ya kuendelea kuishi, kinampa hamasa ya kuendelea kutafuta kingine zaidi alichonacho. Hii ni Mwindaji ambayo inakamatika vyema na Chai FM moja kwa moja kupitia wewe, mimi na wewe tunapata kujua mitikasi ambayo inafanyika na vijana. So niko na kijana hapa ambaye atanipa information nzima kuhusiana na mitikasi yake mingine anayoifanya. Dakika 15 ambazo dakika 10 tunakuwa na maswali mawili ambayo tunamuuliza mshikaji ambaye nipo naye hapa. So tunaanza naye hivi, anajitambulisha yeye kama yeye anaitwa nani na anapiga mishe gani. Oi.
Naam.
Ni aje mzee?
Gudi gudi kiongozi, habari?
Ah, fresh kabisa. So hii ni Mwindaji mzee, tumeshakuinda wewe ambapo tumepata dakika 15 za kuzungumza na wewe.
Ndio, shukrani.
Aha. So tutakuwa tunaanza kwa maswali mawili, lakini kabla ya hayo maswali mawili naomba ujitambulishe, unaitwa nani na mitikasi gani unapiga?
Mi kwa majina naitwa Francis Duo Njogole, ni mjasiriamali, mfugaji wa kuku, nafuga sungura, simbilisi.
Yes.
Pia nimejiegesha katika ofisi fulani ambayo japo kwa hatua inanipigisha hatua kwa posho nayoipata ambayo kwa namna moja au nyingine inaniongezea mtaji katika kile kitu ambacho ninachokifanya.
Ndio. Okay.
Na shughulika katika stationery moja pale inaitwa Limako, ndipo pale kidogo napata moja mbili tatu za kunisogezea maisha.
Okay, sasa kutokana na hizo issue zingine ambazo unazifanya kimtaa mtaa, issue zingine ambazo unazifanya hapa kwa Limako Films, sivyo? Limako Stationery. Tuachane na hayo, twende kwenye vitu ambavyo wewe vinavyokupelekea, manake umeona kabisa wewe unajituma, unafuga mifugo ambayo ni kuku, sungura pamoja na huyo mnyama mwingine anaitwa simbilisi. Tukiachana hivyo vitu ambavyo unavifanya, unajua vijana tupo wengi mjini, tunafanya mitikasi mingi, kuna bodaboda, kuna watu ambao wanaishughulisha udalali, pia kuna wafugaji kama nyie, kuna wajanja ambao wanaishi mjini tu kutokana na issue zingine, au sio? Kuna mambo mengi sana yametokea kwa vijana, lakini kitu ambacho nataka nikuulize, swali la kwanza ambalo linakuja ndani ya dakika 10 ambazo unazo wewe hapa, kitu gani kinawacheleweshea vijana kutoka kimaisha? Kitu gani kinawacheleweshea vijana kutoka katika maisha yao ya sasa? Unajua maisha ya sasa yamejielezea maana mambo mengi sana. Kitu gani kinachelewesha sana vijana kutoka?
Kweli kiongozi, kwanza vijana tumeasi, tumesaliti ile misingi na mafunzo jengefu na endelevu ambao wazazi wetu waliyapata kutoka kwa wazee wao.
Mm. Yes.
Sema kwa sababu dunia ya leo mchanganyiko ni mwingi, mambo ni mengi, kuna shortcut nyingi ambazo zinavutia na ni halali.
Mm. Mhm.
Ikiwa hii betting, kucheza kamari, ni kamari halali, kuna pombe za bei rahisi kweli.
Mm. Mhm. Yes. Kwa hiyo hizo issue ndo ambazo unahisi kabisa zina mitafaruko kwa vijana.
Yaani ndio hivyo ni vinafanya, yani hazimpelekei kijana ni kuwa na fikra moja kwa moja kutafuta kwa nguvu, wakati kuna shortcut hapa, hii hapa inaonekana, akifanya hivi na vile, biko tatu mzuka.
Mm.
Kwa muda wa kwenda kufanya kazi physically au mentally, ni ule muda ambao anakaa
Mm. Mhm. Na kubeti.
kubeti. Ndio hivyo viongozi.
Asante mzee. Sasa ni swala la kwanza ambalo umeweza kulielezea kuhusiana na swala zima la vijana linachowacheleweshea kutoka kimaisha. Nazungumzia vijana ambao mmekaa nyumbani, mmekaa vijiweni, mnasubiria muda wa kubeti, au kijana ambaye kwa sasa unaamka na kuamsha kwenda kubeti. Ishu zingine zinasema sio poa hivyo. Tunaenda swala la pili.
Najua una malengo. Najua una kila kitu ambacho unataka kukifanya ndani ya maisha yako. Kuna vitu vinatokea, ni changamoto nyingi ambazo unazipata. Hivyo kila mjana lazima anavipata. Lakini kwa sisi vijana, kwa nyie vijana ambao kwa sasa mmeamua kufanya vitu fulani, una malengo fulani, una kitu fulani unakifanya, lazima kina malengo. Niambie hisia ya kitu au jambo ambalo utaweza kufanya mwaka ujao. Tunakaribia kumaliza mwaka.
Kabisa kiongozi, kwa zile shughuli ambazo nazifanya leo haswa kuna kibubu na kilea ili mwaka ujao kiweze kunipa sauti.
Okay.
Katika namna gani niweze kuwa na ofisi yangu kwa kile kitu ambacho nakifanya, kwamba kuuza mazao ya wanyama wale ambao nawafuga kwa leo, na pia kwa zile fikra Mungu alizonipa kama kipaji kuweza kutengeneza mashine ambazo zitawasaidia hawa hususan hawa ndege kuweza kutotolesha mayai.
Ndio. Ndio.
Pasipo kumsumbua yule mama, yeye kuendelea kutaga, kutotolesha mayai, pia video production. Ambapo katika hicho kitu hakika nimeiva, nimepikwa na kweli nimepikika tu, nasubiri muda utamke vema ili hiyo vema ionekane katika uvema wake.
Okay. Okay. Asante sana mzee. Maswali yako mawili umeyamaliza kwa staili hii, lakini ikumbuke vyema hii ni Mwindaji ya 105.7 cha FM. Dakika 15 zimekaribia kuisha, tumebakiwa na dakika 2 tu ambazo utatupa mfumo mzuri tu, utatuelekeza nini hali halisi ya sasa ya maisha. Si unaelewa?
Hakika kiongozi.
Nje ya maswali yangu mawili, nini uchumi wako wa sasa, uchumi unauoneje sasa hivi unavyoenda? Dakika moja tu ya kumaliza, uchumi wa sasa unauoneje?
Hakika uchumi wa sasa ni mgumu kiongozi, kusema kweli. Nyanja nyingi zimejifunga.
Ndio.
Yaani kwa namna gani? Kwa ile namna kwamba mzunguko wa hela umepungua, hela hazionekani mtaani.
Okay.
Katika hiyo namna sana unakuta saa nguvu tunazitumia nyingi kufikiria mpaka mwisho wa siku mawazo ya kishetani yanakuwa na nguvu zaidi ndani mwetu mpaka tufanye hivyo ambavyo tunafanya jinsi tunavyoonekana leo.
Okay. Asante sana mzee, tumemaliza kipindi, tumemaliza mimi na wewe kufanya. Ikumbuke kwamba hii ni Mwindaji ya 105.7 cha FM, Mwindaji ambayo inakufanya kujua fikra za vijana, inakufanya kujua vijana wamefanya nini kwenye maisha yao, inakufanya kujua vijana walikuwa wanatafuta nini kwenye maisha yao. So tunakuwa tunamaliza hivi, lakini ikumbuke kuwa usisahau kuwa mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa vipindi vinavyokuja. Asante sana DJ B-Boy, namaliza hivi.